Wapenzi watazamaji wa YouTube channel ya Kipunguni B Lutheran Church hapa Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Tumeshamaliza ibada na tupo hapa kwa ajili ya mazungumzo mawili matatu. Tunataka kujua leo ilikuwa ni siku ya kilele cha sikukuu ya mavuno hapa kanisani kwetu. Tupo na watangazaji wenzangu hapa, kila mmoja atajitambulisha kwa majina yake. Tunajaribu kufanya tathmini ni namna gani watu wamepokea sherehe hizi, kilele cha sherehe hizi, yale ambayo tumeona mchungaji alikuwa akiyasema wakati wa ibada, pamoja na mambo mengine mengi ambayo tutajadili. Kwa hiyo tunaomba uwe pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naamini kuna mengi utajifunza kutoka kwetu. Asante sana. Karibuni jamani. Ibada imeisha.
Ni kweli, tunamshukuru Mungu, tulikuwa na ibada nzuri.
Ndio.
Ibada ya kwanza inaanza saa 12 na tunamshukuru Mungu pia katika ibada iliyoanza saa 2 Mungu ametuonekania na watu wamefurahi kweli.
Kiukweli hata mimi nimefurahia sana. Wewe unasemaje? Mimi nimefurahia, unajua nilivyoona namna ambavyo mchungaji alikuwa akizungumza vile visa. Hasa kile kisa cha nani? Kile kisa cha yule mfuga ng'ombe ambaye alienda kutoa ng'ombe ambaye alikuwa amekula makaratasi. Wewe unaongeleaje?
Ni kweli kwa sababu katika Biblia tunafundishwa kwamba unapotoa sadaka yoyote, toa sadaka ile iliyo bora. Sasa kwa kuzungumzia ile ambayo kisa ambayo mchungaji ametoa ni kwamba kuna mtu alienda kupeleka mavuno kama ilivyokuwa leo. Sisi leo tulikuwa tuna kilele cha sikukuu ya mavuno tumehitimisha leo. Sasa ni mmoja wapo wa mtu ambaye alipeleka sadaka yake ya mavuno. Ila sasa cha kushangaza alipeleka ile sadaka ambayo yule ng'ombe alikuwa amempeleka alikuwa amekula karatasi. Sasa mwisho wa siku ikapelekea hata ile mifugo ambayo aliiacha ambayo yeye aliiona bora kwake lakini sio bora kwa Mungu ikaenda kupotea. Kwa hiyo hapo tunafundishwa kwamba hata kwa watu wengine ambao wanatoa sadaka, basi zingatia kile ambacho unakipeleka kwa Mungu, ukitoa kilicho bora zaidi kuliko kasema unakiacha bora kwako alafu Mungu anapeleka dhaifu. Mungu anaweza akachukua hiko dhaifu ulichompelekea na vile bora kwako ulivyoviacha akavichukua pia. Mimi ndio naona kwa mtazamo huo.
Na mimi nimeona mara ya kwanza kama alichukulia poa poa, lakini alipoanza kuona mchungaji aliyenunua, mwinjilisti ambaye alinunua yule ng'ombe ambaye alikuwa na matatizo aliyemleta kanisani kama sadaka ya mavuno, malalamiko yale ya mtumishi wa Mungu alianza kupelekea mifugo yake kule nyumbani ikaanza kufa.
Ikaanza kufa.
Hili wewe umelionaje?
Tunatakiwa kujua kwamba tunapompelekea Mungu sadaka, Mungu hana uhitaji, bali tunatakiwa tujue kwamba tunaonyesha moyo wa shukrani. Hasa unapopeleka kitu ambacho hakifai mbele za Mungu, kwamba kwako kimeshindwa kukufaa wewe, je, Mungu atakikubali? Kwa hiyo katika kisa hiki tunataka tujifunze kwamba tutoe kile ambacho kilicho bora, kusudi kinachomfaa, kama kitakufaa wewe na mwingine tena kitamfaa, lakini kama kwako kitakuwa hakikufai, ni bora ukakiacha, usije ukampelekea Mungu, kwa sababu Mungu hana uhitaji wa hiko kitu. Anataka tu kuonyesha ule moyo wako wa shukrani kwake. Je, unapokeaje huo moyo wa shukrani? Je, unamheshimu kwa yale matoleo aliyokupa? Unamheshimu kwa mali zako alizokupa? Tunatakiwa tujifunze katika jambo hilo.
Na kuna tukitoka kwenye kisa cha kupeleka mavuno ambayo yana ukilema, nilikuwa naongea na mchungaji hapo nje, nilikuwa nafanya naye mazungumzo hapo, akajaribu kutusaidia sisi ambao tumehudhuria ibada, wale ambao wako nyumbani, kufahamu tunaposema sadaka yenye ukilema maana yake ni nini. Na ninashukuru na nyie mmegusia hilo wakati mnazungumza.
Kabisa.
Na tumeona ni kwa namna gani mtu anapolalamika, unapofanya kitu alafu kikamuumiza mwenzako akaanza kulalamika, inaweza kukuletea shida sana.
Kuna madhara yake ambayo yanatokea.
Ina madhara makubwa sana, japokuwa watu wanachukulia tu kirahisi rahisi, lakini ina madhara. Hebu fuatilieni, kumbukeni kile kisa kingine ambacho amesema mtumishi wa Mungu Mchungaji Kisanga. Amezungumzia pia ile story ya kuna yule mama ambaye kwa bahati mbaya, sababu ambazo hazifahamiki, amebeba ujauzito mara saba. Katika mara saba, mara sita zote ule ujauzito ulikuwa unaharibika, unatoka. Na hasa hasa mchungaji amesema zilikuwa zinaharibika
Ni mwezi wa 5, mwezi wa 7.
mpaka wa saba. Wa vijana wa mtaani siku hizi au wa mjini siku hizi wanasema dakika za jioni.
Jioni kabisa. Ni kweli kabisa.
Jioni kabisa, akiwa anakaribia ile miezi ya kujifungua, mambo yanafanyaje?
Yanaharibika.
Mambo yanaharibika. Hebu zungumza na wananchi kuhusiana na hili jambo.
Kwanza kwenye hiki kisa mimi nimependa Kwamba Mungu wetu ana upendo mno. Mungu afu ni wa wote. Tukimfuatilia mchungaji tunaona kwamba anatuambia yule mama hakuwa ni wa imani yetu, kwamba alikuwa ni wa imani nyingine. Lakini pale alipotambua kwamba msaada pekee upo kwa Mungu huyu ambaye tunamtumikia sisi, akakimbilia madhabahuni. Hatujui huko mbeleni, huenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka saba, huenda alishakimbilia sehemu nyingine, lakini alikosa msaada.
Kweli.
Lakini tunaona kwamba alipotambua kwamba huku kote nilimeshazunguka nimekosa msaada, akaangalia msaada pekee uko wapi, akakimbilia kwa Mungu, kwa Yesu Kristo. Na tunaona kwamba Mungu wetu hahitaji sana tuanze kumtetea, anajiteteaga mwenyewe. Na ni kweli, na mchungaji amezungumza, amesema leo hii amepata meseji, anatarajia kupata mtoto. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu katika hilo kwanza. Mungu hana upendeleo, ni wa wote, awe Muislamu, awe mpagani, awe Mkristo. Kikubwa kinachotakiwa ni kumwamini peke yake. Ukimwamini Mungu kila kitu kinaenda sawa.
Kweli. Mchungaji amesema pale. Kuna kitu alikuwa anakizungumzia kwamba mavuno tunayotoa kwenye nyumba za ibada yanatukumbusha kwamba msimu wa kupanda na kuvuna hautakauka.
Umeisha.
Mavuno yanatukumbusha kuwa majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma.
Amen.
Hebu tusaidie na hapo tena, maana ni maneno ambayo yamewavutia washirika wengi sana.
Ni wazi kipindi cha mavuno kinatukumbusha kwamba msimu unaofuata ni wa kupanda.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposherehekea mavuno kwamba tunakumbuka kwamba kinachofuata ni kupanda, na Mungu ameweka huo mfumo kwamba sasa hivi tulivyovivuna vinaenda kuisha, tuandae mbegu.
Ndio.
Kwa hiyo mavuno ni sehemu ya kujifunza kuandaa mbegu ya kupanda kwa msimu ujao tupate mavuno bora zaidi. Kwa hiyo kiwango cha mavuno mtu anachopata, anajitathmini pia kwamba nimevuna nimepanda kipindi hichi nimepata mavuno haya. Ninapoenda kumshukuru Mungu nitakuwa ni muombe 1 2 3. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kwenye vile vipengele tukasema tuombe tuweze kufanikiwa zaidi, tuombe ardhi iendelee kupata rutuba, tuombe shughuli na biashara zibarikiwe, tuombe afya ili unapopanda ufurahie yale mavuno.
Asante sana. Na nilikuwa nazungumza naye pia akasema maana yake ni nini anaposema msimu wa kuvuna na msimu wa kupanda na kuvuna hautakauka.
Na kuvuna.
Wewe ulipolisikia kwa mara ya kwanza wakati analisema, kabla ya ufafanuzi wake, ulilielewaje?
Kwa mimi hapa nilipoelewa cha kwanza anaposema kwamba msimu wa kupanda na kuvuna hautakauka. Kwa maana hii katika maisha tulionayo wanasema shukrani ni unatoa kama yani unapomshukuru Mungu unatoa sababu ya Mungu kukuongezea zaidi. Kama ni Mungu amekupa mavuno yenye debe moja, lakini unapoenda kumshukuru Mungu kwa mavuno yako yenye debe moja, unaendelea kumpa Mungu yani sababu ya yeye kuendelea kuongezea zaidi, hata siku hata katika msimu wa mavuno unaokuja aendelee kukubariki zaidi, asikubariki tena kwa debe moja, akubariki kwa zaidi. Kwa hiyo anaposema msimu wa kupanda na kuvuna hautakauka, ni kwamba kutakuwa kuna maongezeko, lakini haya maongezeko hawezi kuyapata kama hatutakuwa tunatoa sadaka ya mavuno.
Jaribu kufuatilia hapa. Kuna kitu mtumishi alisema wakati anazungumzia kile kisa cha Nuhu, ambao mnakumbuka Nuhu aliambiwa ajenge safina, achukue watoto wake, achukue mifugo, wanyama, ndege na nani, aingie na kila kitu kwenye safina.
Ajenge safina.
Kuna wengine walikuwa wanachukulia kama mzaa hivi.
Ni kawaida. Kweli yani kwamba unajua jambo ambalo unahubiriwa kila siku, afu kana mbona halitokei? Unaweza ukasema hawa ni waongo. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanachukulia mzaa kwamba jamani, tengenezeni tengenezeni, gharika inakuja, wakawa wanachukulia mzaa.
Umeona? Wanaona poa poa tu.
Wanaona poa poa, vijana wa sasa hivi wanasema wanachukulia poa. Kumbe ni jambo ambalo liko serious na lilitokea, na wote ambao hawakutii waliangamia.
Na hapa ndo tunajifunza sasa, na vijana wengine wanaotazama kupitia mitandao ya kijamii Na kama vile Facebook kule, wale ambao wanatutazama kupitia Instagram na wanaotutazama pia kupitia YouTube channel yetu ya KKKT Kipunguni B.
Kipunguni B.
Kuna ishu ya mapuuza. Kuna neno maarufu sana wanaliita mapuuza. Yaani watu tunaweza tukasikia jambo lakini tukalichukulia kawaida. Yaani tunaona kama utani utani hivi. Lakini tumeona hapa kwa Nuhu, yeye alichoambiwa na Mungu alikifanya. Na akawaambia watu, jamani twendeni, tuingie jamani. Wengine wakasema, oh vipi huyu? Huyu anatuambia nini? Una neno gani brother hapo kwa watu wenye mapuuza?
Yaani tukiangalia kwanza kwenye kisa cha Nuhu hakina tofauti sana na kisa tulichonacho sasa hivi. Kila siku katika nyumba za ibada tunazosali tunaambiwa kwamba tutengeneze maisha yetu, Yesu anakuja. Sasa hili neno limekuwa ni la muda mrefu sana. Kila mtu anapozaliwa anaambiwa tengeneza maisha, Yesu anakuja. Anakuta watu wengine wanakufa, watu wengine wanazaliwa hivyo, wanaambiwa tengeneza maisha, Yesu anakuja. Kwa hiyo kuna wengine wamefika mahali wakazoea, akaona kama ni hali ya kawaida kwamba huyu Yesu kila siku anayeambiwa anakuja, mbona hatuoni atakuja? Sasa ni kama Nuhu. Nuhu alijenga safina kwa muda mrefu. Haikuwa ni jambo la muda mmoja kwamba ni siku moja au wiki akajenga safina. Kwa hiyo kipindi anawaambia bwana tunatengeneza safina, kuna gharika inakuja. Watu wakaona sasa hiyo gharika mbona haiji mpaka leo? Sasa ingine ilipita wiki, mwezi, wakaona haiji. Ndo kama sasa hivi Yesu anarudi, lakini bado wengine tuko busy na mambo yetu.
Umeona?
Tunapuuzia kwamba huyu Yesu anayerudi mpaka leo hajarudi, inakuwaje?
Inakuwaje?
Unaona? Kwa mpaka tumefika mahali sasa hivi swala la mtu kumhubiria kutengeneza kwa habari ya maisha yake naona ni kawaida tu.
Wanachukulia tu mzaa mzaa.
Wanachukulia tu lipo wadi, unaona.
Na nakumbuka mchungaji alisema kabisa jambo la kwanza ambalo alifanya Nuhu walipoingia kwenye safina ilikuwa ni kujenga ama kutengeneza madhabahu ya Mungu.
Madhabahu.
Hivi wewe unadhani nini kilimfanya Nuhu atengeneze madhabahu ya Mungu?
Kwanza kitu ambacho kilimsukuma atengeneze madhabahu ya Mungu, kwa mtazamo wangu wa kawaida, mimi naamini binadamu yoyote hawezi kuishi pasipokuwa na uwepo wa Mungu. Yeye Nuhu alitambua kwamba Mungu aliyempa neema ya kusema naye na akampa neema ya kutii maagizo yake, kwa sababu walikuwa wengi lakini waliangamia. Lakini Mungu akampa neema yeye na watoto wake na familia yake, wakaingia kwenye safina na hatimaye wakaokoka na ile mauti ambayo ilisababishwa na gharika. Na kwa sababu mwanadamu ameumbwa na Mungu na lazima awe na uwepo wa Mungu, ilimsukuma ndani yake, cha kwanza kuwa na moyo wa shukrani, kwamba alitambua kwamba Mungu pekee ndio aliyefanya yale yote na akampa neema ya yeye kuokoka. Lakini pia yeye kwa sababu ndani yake, ndani ya mioyo yetu, anasema miili yenu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ndani yetu sisi binadamu kuna madhabahu na binadamu yoyote hawezi kuishi pasipokuwa na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo hili moja wapo lilimsukuma, moja kwa sababu ni nature ya binadamu kuwa karibu na Mungu kwa sababu alitoka kwake. Lakini pia Nuhu tunatambua kwamba alikuwa na moyo wa shukrani, alitambua kwamba ni Mungu pekee aliyefanya, kwa sababu alikuja akamlilia wengi, Nuhu tufungulie mlango, tufungulie mlango, lakini akawaambia ningekuwa na uwezo, kwa sababu binadamu tumeombiwa huruma, ningekuwa na uwezo ningewafungulia, lakini aliyenipa neema nikatengeneza na aliyenipa maagizo haya ndio mwenye funguo. Kwa hiyo tunataka tujifunze kwanza, moja, tuwe na mioyo ya shukrani mbele za Mungu. Unapotendewa, hata kama hujatendewa, mshukuru Mungu. Wanasema shukrani inamkopesha Mungu.
Safi sana. Wakati baba mchungaji anafanya mahubiri, kuna mahali alizungumzia kwamba leo, ikiwa leo ni kilele cha mavuno, sikukuu ya mavuno, kuna aina nyingi sana za mavuno alizisema. Lakini nafahamu kuna baadhi ya watu ambao inawezekana kwa namna moja au nyingine pengine alikuwa kanisani ama wengine hawajaja kabisa, lakini hawakumbuki kwamba tunaposema mavuno ni vitu gani hasa. Unajua kuna mwingine anaamini kwamba mavuno ni ile tu kuchukua vile vitu na kuleta hapa, lakini inawezekana kuna mavuno zaidi ya vitu vile tunavyoleta hapa. Hebu tuwakumbushe watazamaji wetu huko nyumbani walipo, wanakotutazama kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Tunapozungumzia mavuno hatuishii tu kusema mavuno ni Ni yale mazao yanayotoka mashambani. Tunatambua mchungaji amesema kwamba mavuno yanaweza akawa ni kitu chochote ambacho wewe umepata nacho faida. Kama sitakuwa mbali sana, mchungaji alisema Hana alimpeleka Samueli, yalikuwa ni mavuno yake kwa Bwana. Yaani alipomuomba Mungu kwamba Mungu, ninaomba mtoto, lakini akasema ukinipa huyu mtoto nitamleta kwako. Akasema kwa yeye yale yalikuwa ni mavuno yake.
Ni kweli.
Hana kulima, lakini akasema yule mtoto nitakayepewa na Mungu atakuwa wa Bwana.
Na alisema nitamleta Kwa Bwana.
kwa Bwana. Unaona? Kwa yule akawa kwa Bwana. Ndio huyu hapa tunakuta ni Samueli. Na Mungu kipindi anamtafuta Samueli alimkuta madhabahuni, akumkuta kwa Hana, alimkuta madhabahuni kwa sababu Hana alimpeleka kwa Bwana. Unaona? Kwa hiyo hatuishi kusema mavuno ni vitu ambavyo tunapata katika mashamba yetu. Hapana. Inategemea ni kitu gani ambacho wewe umekipata katika huo msimu.
Vitu kama tunazungumzia hapa mambo kama watoto, kama ambavyo tunamzungumzia Samueli. Tunazungumzia hapa kuna vitu kama mtumishi amezungumzia hata leo na miaka 20. Kesho na miaka 21. Unasherehekea birthday, si ndio? Yale pia ni mavuno. Au unasemaje?
Yale ni mavuno. Hata ndoa pia kwamba ulikuwa hauna mwenza, lakini kwa mwaka huo umepata ndoa, na hiyo ni mavuno. Kwa hiyo mavuno haya mwaka huu kwa usharika wetu tumehitimisha leo, lakini neno ambalo tunatakiwa tuwe nalo mioyoni mwetu, tubadilishe mtazamo kwamba mavuno ni vile vitu ambavyo tumevipata kwa mwaka mzima, ndiyo ni sahihi, lakini tubadilishe mtazamo kwamba tuende mbali zaidi, kwamba kitu chochote kile ambacho umekipata kwa mwaka huu ni mavuno pia.
Ile pia ni mavuno.
Ulikuwa hauna mtoto, lakini ndani ya mwaka huu umepata mtoto, umepata ndoa, una amani katika familia, katika ndoa, una furaha, yote ni mavuno, una pumzi, yote ni mavuno.
Ni vifaa gani vya kumfanya mtu kuwa msharika kamili? Hebu tuanze pale.
Katika unapomsimamia mtoto wa ubatizo kwa kanisa letu sisi la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kwamba tuna msimamizi unatakiwa uwe unajua vitu vitatu. Cha kwanza unapomsimamia wa kipaimara, I mean, sio ubatizo.
Unapomsimamia mtoto kupata kipaimara.
Sasa unapomsimamia huyu wa kipaimara kwamba leo unaenda kukamilisha ule ubatizo wake, kwamba
Kipaimara chake. Unaona ubatizo umekukaa sana.
yani nataka ni connect kwamba mimi nilimsimamia wa kipaimara, wa ubatizo.
Au connect na nani?
Sasa huyu niliyemsimamia ubatizo amekuja kupata kipaimara.
Oh, na sasa nimekuelewa.
Amekuja kupata kipaimara. Sasa ninapoenda kuthibitisha ule ubatizo wake ambao nilimsimamia mimi akiwa mdogo, natakiwa nina vitu hivi vitatu.
Vitatu.
Cha kwanza, ili awe msharika kamili. Cha kwanza awe na kitabu cha Tumwabudu Mungu, kitabu cha nyimbo na cha mwongozo wa ibada kwa kanisa letu.
Ndio. Ndio.
Lakini anatakiwa awe na Biblia ambayo tunajua ni msingi wa imani ya Kikristo, Biblia.
Kabisa, kabisa.
Lakini kwa kanisa letu anatakiwa awe na bahasha. Hiyo inamthibitisha kwamba huyu sasa ni msharika kamili, na sasa ameshakuwa mtu mzima, sio utu uzima katika mwili, utu uzima kiimani.
Kiimani.
Nilimsimamia akiwa mtoto, sasa hivi namthibitisha, ameshathibitishwa kwamba ni mtu mzima katika imani. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vitatu kama mdhamini watakao uwe navyo.
Katika imani. Kuhakikisha kwamba huyu mtu unayemsimamia anakuwa navyo.
Ni
Na hebu tuelezee kidogo, tupe maarifa. Anasema Mzee Mwanja ana msemo wake ule mmoja maarufu sana kwamba siku zote tunajifunza mpaka tunakufa.
mpaka tunakufa.
Tutakuwa tukifanyaje?
Tunajifunza.
Tunajifunza. Mimi nafikiri leo tuwaambie watu ni kweli kuna wanyonge. Japokuwa kuna mtu ukimuita mnyonge sio mnyonge, sio kinyonge yani sio, lakini kiuhalisia kundi la wanyonge lipo na limetamkwa kabisa kwenye maandishi, lipo. Na kuna mahali mchungaji alisema tunapovuna tuwakumbuke wanyonge.
Wanyonge.
Kwenye ibada, wakati unaendesha ibada, kuna mahali ulisema unapovuna ama tunapovuna tuwakumbuke wanyonge. Hebu tunaomba tusaidie tafsiri ya kina au tafakuri ya kina ya neno hili.
Aha. Ni wazi kwamba tunapovuna tunapaswa tuwakumbuke wanyonge, na Mungu ameahidi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati tunaposoma ile sura ya 16 na kuendelea, Mungu anasema wazi, tunapovuna tuwakumbuke wanyonge, maskini na wasiojiweza. Lengo la Mungu kuweka utaratibu huo ni kwamba baraka tunazopewa sisi tuwashirikishe na wengine ambao wana mapungufu katika maisha yao, wasione unyonge.
Kwa hiyo kitendo kile kinasaidia kupunguza gepu katika maisha, kinasaidia kupunguza ile tofauti aliye nacho na asiye nacho. Na mwisho wa siku wale ambao hawana wakipewa na huyu aliyevuna, wanamtamkia baraka, wanakushukuru na wanafungua milango ya baraka pia kwenye maisha ya kila mmoja. Na hilo ni jambo la maana sana pale kanisa tunapovuna ama waumini tunapovuna, tuwakumbuke wanyonge. Na hata hapa mmeona vitu vinavyofanyiwa mnada, hata yule akisema 2000 anapewa.
Ni kweli.
Hatuko kule sokoni tukabagaini. Kwa hiyo mtu anachukua kwa jinsi ambavyo ameweza. Na tunawagusa maisha yote, vikibaki tunawagawia.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana ya sikukuu ya mavuno.
Wewe una mtazamo gani? Teki yako ni ipi kwenye hilo?
Kwanza ukisoma maandiko anasema dini iliyo safi ni kuwaona wajane, yatima, yani watu wote wale ambao unaona kwa kweli wewe yani binafsi wanaweza wakawa na, tuseme kama nitumie neno kwamba unyonge, ndio inaweza kaa neno safi. Yani katika maisha pendelea sana neno ubarikiwe kuliko neno asante. Unaweza ukaona kwamba ukamfaa mtu ambaye hana uhitaji, akwambia tu asante, lakini ukimfaa yule mtu ambaye ana uhitaji akitamka neno ubarikiwe lina maana kubwa sana mbele za Mungu. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa kwamba kila mtu unapovuna katika sikukuu yote ya mavuno, unapovuna basi tuwe na desturi ya kukumbuka wahitaji, kwa sababu Biblia ndio imetuelekeza hivyo, lakini ni pia ni ubinadamu kwamba tunajua maisha tunatofautiana vipato, kuna cha juu cha chini. Kwa hiyo wanasema fanyika baraka kwa kila mtu. Haujui utakumbukwa kwa lipi ukishaondoka katika maisha ya duniani.
Wapenzi watazamaji wetu, hii ni hapa ni KKKT Kipunguni B Dar es Salaam. Tupo katika kufanya recap, tunapitia yale ambayo yalitokea katika kilele cha sikukuu ya mavuno leo.
Mavuno
Kwa hiyo unaona tunachojadili hapa ni yale ambayo yametokea kwenye ibada.
kwenye ibada.
Mitazamo ya watu washarika hasa baada ya kuzungumza nao. Kwa hiyo nimefurahi au nimevutiwa na kuna misamiati miwili, sijui niite misamiati, mimi sio mtaalamu wa Kiswahili, lakini kuna misamiati au misemo miwili umeizungumzia.
Yeah.
Kumbe kuna tofauti kati ya unapomsaidia mtu kumbe kuna tofauti ama kuna nguvu tofauti kati ya mtu akikwambia, ukimpa kitu akakwambia asante, na ukampa kitu akakwambia ubarikiwe. Hebu tuambie Mr. Brother, wewe unaonaje?
Of course mimi mwenyewe huo msamiati alivyotamka Bwana James, yani nimejikuta yani kama kuna kitu kimenigusa kwamba watu wengi watu wanapendelea kwamba kama nikija nikamsaidia mtu akiniambia aniambie mtu asante, kuna ile asante sana, asante sana. Kumbe bwana, tusipende kupendelea sana mtu kuambiwa asante, ni bora tukapenda mtu kuambiwa kubarikiwe.
Kabisa.
Ni neno ambalo lina nguvu kuliko hata mtu akikwambia asante mara ngapi. Yaani ni tuseme anachokimaanisha ubarikiwe moja inaweza ikawa na nguvu kuliko hata asante 10.
Kuliko hata asante kumi. Hebu watazamaji wetu, hebu tuambieni, tuambieni huko mlipo mnapotutazama sasa hivi, unapomsaidia mtu kitu, ni neno gani ambalo ungetamani kulisikia kutoka kwenye kinywa chake? Ungetamani kusikia unaambiwa asante? Ungetamani kusikia mtu akisema ubarikiwe? Ama usingetamani kusikia kitu chochote kutoka kwa uliyemsaidia? Ama pengine usingetamani hata kusikia, lakini hata kama anasemea moyoni, hata asipokutamkia hivi waziwazi, hata kama anazungumzia moyoni, ni lipi ambalo wewe ungependa alizungumze kwa ajili yako? Nafikiri watazamaji watatuambia kwenye comment pale kwamba wao wanapendelea kipi
Natuambia kipi ambacho kitakuvutia.
kitakachomvutia.
Lakini katika kuangalia kipi kitakachokuvutia, unaweza ukasema kwamba neno asante linaonyesha ukarimu tu wa kawaida, kwamba umemkarimu mtu, kwamba ameheshimu kile ulichompatia au ulichomuonyesha. Lakini neno ubarikiwe tunarejelea kwamba amesema mbariki msiwe mnalaani, yaani vinywa vyenu vipendelee sana kubariki kuliko kulaani, kwamba Biblia yenyewe inatambua sana kwamba unapomwambia mtu ubarikiwe, ubarikiwe, yani ni neno ambalo linatia nguvu kweli, na ndio maana ukisema pale katika Kumbukumbu la Torati anakuambia utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, kwamba utabarikiwa.
Kulaani.
Neno kubarikiwa ni kuongezewa. Kwa mtu anapokuambia kwamba ubarikiwe, Yaani ni neno ambalo amekutamkia kwamba uzidi kuongezeka, uzidi kuongezeka, yani kile ambacho umemfanyia uzidi kuongezeka zaidi, kama ni biashara au kama ni nini, zizidi kuongezeka. Na ukifanya hivyo, yani kwamba ukizidi kuongezeka utawafaa wengine. Kwa hiyo binadamu tubadilishe mtazamo, tusiseme sana kwamba ameshindwa kuniambia asante. Ni kweli mtu anaweza akashindwa kukuambia asante, lakini ndani yake akaenda akapiga goti akamwambia Mungu, kumbuka sadaka yake, mbariki yule.
Akatamka baraka.
Wewe binadamu unapenda sana kuonyeshwa kwamba kanikarimu, kaniambia kwamba mimi asante sana. Ndio, ila inakuwa kwamba mimi binafsi naona kwamba haitakufaa kama akikwambia neno barikiwa.
Najifunza pia kupitia kwa mchungaji. Kama umekuwa ukifuatilia ibada zake akiwa anaendesha mahubiri, yeye pamoja na Mwinji Anita wamekuwa na niite ni kasumba, kila baada ya muda likifanyika jambo utamwona akitamka baraka. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Sikia zile Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Akufadhili
Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani.
uso wake na kupa amani.
Zile baraka ndio unaweza ukakuta leo umeona watu walivyokuwa wanatoa mavuno. Yale matamko ya baraka kutoka kwa watumishi wa Mungu yanaonekana kabisa yameleta matokeo kutoka kwa nani?
Kwa mchungaji, kwa washarika
Kwa nani? Kwa washarika, kwa sababu kile ambacho washarika wanakileta madhabahuni ni reflection
ya baraka zile.
Kwamba Mungu kwamba kuna watumishi
hiyo madhabahu.
Kwamba kuna watumishi walitamka baraka zikaenda nao, kwamba sasa wamerudi kumshukuru Mungu kwamba kile ambacho watumishi wako uliwaeka wakatutamkia baraka, sasa tunarudi kukushukuru kwamba tumekipata hiki hapa na kimezidi, kwamba tumefanyaje, tumekuja kukushukuru wewe hapa.
Tunaendelea kuwakumbusha watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni recap ya ibada ya leo. Hii ni Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 11.
Ya tarehe 9 9 mwezi wa 11.
Tulikuwa tunaelekea elekea dakika za jioni kabisa za kumaliza mwaka. Sherehe zinaanza muda si mrefu.
Ni kweli.
Vile
Na sasa hivi tuwakumbushe pia watazamaji wetu kwamba huu ndio muda wa kufanya shopping.
Ni kweli.
Ikishaanza Disemba hapa.
Ni kweli, kwa maana watu wanasemaga Disemba ni mwezi ambao unakuwa una gharama. Yaani ni mtu anatumia gharama kubwa kwa Disemba kwa sababu ya matukio ambayo yapo katika Disemba.
Yapo katika Disemba.
Unaona? Maana Disemba imebeba matukio mazuri na muhimu.
Sana sana.
Kwa hiyo ni mwezi wa kwanza kujiandaa sasa hivi hivi kabla usije kuanza kupata shida kusema siku hizi ukienda Kariakoo kitu cha 3,000 unauziwa 15,000.
Kitu cha 3,000 15,000.
Anza sasa hivi.
Anza mapema, chukua mapema.
Niwachekeshe mara moja, kuna memo niliona anakuambia tunza fedha zako Disemba tusije kuitana bosi bosi. Shangaa imefika Disemba anaanza kuniita bosi bosi.
Ni kweli.
Bosi nyingi.
Kumbe
Mfukoni hamna kitu, unajipanga.
ulishindwa kutunza fedha zako mwezi huu ambao ndo elekea mwishoni, ukashindwa kutunza fedha zako vizuri. Kwa hiyo tutunze fedha ili Disemba tusisumbuane.
Tusiitane bosi.
Tusiitane bosi.
Ni kweli.
Nimeipenda. Nafikiri tuwakumbushe watazamaji wetu tena, hapa mbele wanazungumza na akina nani? Tuanze pale.
Mimi kwa jina ndio Kiswahili sanifu naitwa Jovit Joiven Shengoma. Kwa Kipunguni B mimi nipo katika kitengo cha tuseme video edit, video shooting au tuseme kuna cameraman, wengi wanapenda wamezoea hivyo cameraman ndio nipo katika kitengo hiko, lakini nipo na wenzangu, nadhani kila mmoja anaweza kani
Makameramani wamezoea hivyo. Hii sitaki kushikia mic. Ila nataka ushike mwenyewe hapo, jitambulishe ili wananchi wakujue.
Na kuna watu leo wameniuliza, nilikuwa nimekaa pale ibadani, ananiuliza yule mkaka ni wa wapi? Yaani anasali wapi? Kwa sababu kuna watu kute wanawaona vijana alafu hawatambui kwamba ni kina nani. Lakini kama hii inatupa fursa kwamba mtu unajua kwamba mimi ni kijana wa Kipunguni B na wote ni kijana wa Kipunguni B. Hapa tuliowepo wote hapa ni kamati ya mambo ya kijamii na tunaweza kusema social. Mimi hapa naitwa James Joiven Kato, ni mjumbe kwenye hiyo kamati ambapo tupo na wenzangu, tuko wengi kidogo, lakini kwenye nyuma ya kamera pale kuna ndugu yetu mwingine. Sisi hapa ni wawakilishi tu. Endeleeni kutufuatilia kwenye channel zetu YouTube, Instagram, Facebook.
Kwa maendeleo ya kanisa, lakini kwa maendeleo ya kwako binafsi, kwa sababu kule kuna vitu vizuri ambavyo vinakujenga, vinakuinua kiroho na hata kiuchumi pia, kwa sababu kuna mafundisho mbalimbali ambayo yataweza kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nashukuru sana. Na kwa majina mimi naitwa Milton. Milton Mwakajitu ni moja ya wanakamati wa kamati ya mahusiano. Mwenyekiti wetu Mzee Mwanja alikuwa safarini, aliondoka Jumamosi kuelekea Same kusindikiza mzee wa kanisa Mzee Mbwambo, walifikwa na msiba.
Mzee Mbwambo kweli.
Mzee Mbwambo mimi ni kaka yangu. Kwa hiyo dada alifariki. Dada alifariki, kwa hiyo tulioaga pale wakasindikiza kwa ajili ya kwenda msibani. Lakini nimepata taarifa amerudi alfajiri ya leo saa 10 kama sio majira ya saa 11 asubuhi. Nafikiri tumeshindwa kuungana naye hapa sababu ya uchovu. Lakini pia tunao wanakamati wengine, tuko wengi, tuko wengi, wengine hawako.
Tuko wengi.
Tunaye kameramani wetu kule, mzee wa kuzumu in na kuzumu out.
Huyu ndo anayefanya tunaonekana hapa.
Ndio sasa tunatutazama sasa hivi hapa.
Ni kweli.
Na tulikuwa tunafanya recap ya ibada ya leo iliyofanyika, na tunamshukuru Mungu tunafikia mwishoni mwa mazungumzo yetu kwa siku ya leo, Jumapili ya leo ya tarehe 9 Novemba. Tuwakumbushe waumini wa KKKT Kipunguni B kokote pale mlipo kwamba siku ya Jumamosi tarehe 22 ni siku ya upimaji wa wale watoto wetu ambao watafanya kipaimara tarehe 22.
Upimaji. Tarehe 22 ni tarehe ambayo imerudishwa nyuma kwa sababu upimaji utakao ufanyike tarehe 29 ya mwezi wa 11.
Okay.
Lakini wamerudisha nyuma, tutafanya tarehe 22. Tarehe 23 kwa dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani kuna ibada kubwa ya kuwabariki au tuseme kuwasimika watumishi ambao walisoma miaka 5, wengine miaka 4 katika daraja la uchungaji, ambayo itafanyika kuanzia saa 4 pale Azania Front.
Wasimika.
Na ibada hii mnakaribishwa wote ambao mnatusikiliza, umetoka sehemu mbalimbali eneo la Dar es Salaam na dayosisi kwa ujumla, tunakaribishwa sana. Lakini ibada yenyewe ya kipaimara kwa ushirika wetu wa Kipunguni B itafanyika tarehe 13 ya mwezi wa 12. Ni ibada kubwa ambayo kila mtu anatamani aione hii ibada. Lakini katika jambo la tarehe 22 Jumamosi, washarika wote tuje tukawaangalie, je, hawa watoto ambao tunasema kwamba tunawapokea kuwa washarika kamili, je, ni kweli wameiva? Lakini jambo la kumshukuru Mungu, mchungaji ametupa habari njema kwamba katika washarika wetu tulikuwa tuna watoto 81 wamefanya mtihani wa diocese. Ule mtihani ambao unaletwa unatoka diocese, unasimamiwa na wasimamizi kutoka diocese, wanakuja hapa na unasahihishwa kule kule diocese. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, watoto 81 wote wamepita. Hakuna hata mmoja ambaye atafanya mtihani wa kurudia. Tungekuwa kule chuo tunasema anafanya SAP. Kwa hiyo wote wamepita kwenye UE, hakuna SAP. Kwa hiyo tunawapongeza sana walimu na tunamshukuru Mungu. Pia tunawashukuru sana wazazi ambao walikuwa wanawahimiza nenda mafundisho, nenda mafundisho. Unajua mafundisho yanachosha. Kila mtu kapitia mafundisho hapa, yanachosha kweli. Ila lakini tunawakaribisha wote tarehe 22, njoo uangalie, je, huyu mtoto ana deserve kwenda kuwa msharika kamili? Na tunaruhusiwa pale kuuliza maswali. Usiogope mtoto kwamba muulize maswali. Na sisi tunawaamini walimu na watoto wamejiandaa vizuri. Mungu atakuwa pamoja na wao katika ibada hiyo.
Hii imekaa poa. Mwisho kabisa tunamshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Tumetoka kwenye majanga, tumetoka kwenye wiki ngumu, na nakumbuka mtumishi wa Mungu alikuwa anatuambia leo kanisani kwamba mgeukie jirani yako mwambie umependelewa.
Ni kweli.
Kiukweli tumependelewa.
Ni kweli, ni kweli.
Kiukweli tumependelewa. Au wewe unasemaje brother?
Ni kweli, kwa sababu katika yani kila siku inayoitwa siku ukijiona unapumua ni jambo la kumshukuru Mungu Kwa hiyo haijalishi nini kimetokea, haijalishi imekuwaje, lakini kama we bado unapumua na bado uko hai, tuna kila sababu ya kusema tumependelewa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Kabisa. Kwa kweli tumepitia ramsha ramsha nyingi, ups and downs nyingi sana.
Ni kweli, ni kweli.
Watu tumekaa lockdown.
Yani
Mimi nakumbuka siku mbili nashindia mkate na juisi. Mkate na juisi siku mbili. Imagine imekaaje?
Yani ni Mungu tu ametusaidia.
Kwa kweli ni Mungu ametupa neema.
Mungu ametusaidia.
Watazamaji wetu popote pale mlipo, tumefika mwisho wa recap yetu ya siku ya leo, na tuwakaribishe tena katika recap ya wiki ijayo, Mungu akituleta tena salama, na tunaamini kama tumependelewa na kuwa hai mpaka sasa kupishana na magumu yote tuliyopitia, tunaamini na Jumapili ijayo tutakutana tena. Mahali ni hapa hapa, watu ni sisi sisi, na hii ni After Service Church, na hii ni recap.
Kabisa. Yes.
Nami ni Milton Mwakajitu na mwenzangu na pale
James Kato. Na mimi ni Joviti Joyven Shengo.
tuseme tumependelewa, tuseme tena tumependelewa.
Tumependelewa. Tumependelewa.